Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kama ilivyo kaida yetu na ada yetu kukumbushana mawili matatu baada ya dhuhuri. Na siku yetu hii ya leo huwa tukisomea masala ya kifiqhi, na leo kwa idhni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa tumefunga mlango kukumbushana masala ya hija, kwa maana wakati wako ushamaliza na wenzetu ndio wako katika kujiandaandaa kuelekea katika tukio tukufu hilo, ambapo awali washatekeleza kwa wale ambao waliotokea mbali ibada yao ya umra, ambao kama tulivyotangulia kusema mara nyingi wanashauriwa wafanye ibada katika zile aina za hija, wafanye nini? Atamattu. Atamattu kwa maana kwamba wanaanza umra kisha wanaelekea katika kutekeleza hija. Na sisi leo tutakuwa na sisi tuna elezea namna ile zile hatua za utekelezaji, kama kukumbushana na kutabaraku na wenzetu huko kujua majambo haya yanakwenda vipi. Mwenyezi Mungu akituwafikia, wiki ijayo tutaendelea na mada yetu ya swala, kwa sababu swala ndiyo kimbilio la mja. Kanu idha hasabahum shay, walikuwa masahaba kikiwapata chochote, badaru ila sala, walikuwa wakikimbilia katika swala. Kwa nini? Kwa kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tukiwa tuna haja zetu, tuna shida zetu, basi tuende katika swala, na tukiwa tunahitajia muongozo na kusikia Mwenyezi Mungu ametuambia nini, basi tuende katika Qur'an. Lakini sisi tukiwa na shida ya kumueleza Allah, tukimbilie swala. Tukiwa tunahitajia kupata ujumbe wa Allah, tuikimbilie Qur'an, tuisome, tujue Mwenyezi Mungu anatuambia nini, tuweze kufanyia kazi, tupate radhi zake. Kwa hiyo ibada hii ya hija, kwa wengi wao wanapotoka huku wanakuwa wanatia nia ya hija ya tamattu'i. Kwa hiyo kuna khatuwati, steps zile za kufikia mpaka unakamilisha ile jambo. Hatua ya kwanza, anapohirimia Muislamu kutekeleza ibada ya hija au umra, kwanza kabisa atakuwa aseme katika manuizi yake kwamba nimenuia kuifanya ibada ya umra inayomalizikia na hija, ambayo hiyo ni nia ya tamattu. Nimenuia kutekeleza au kufanya ibada ya hija inayomalizikia ni ibada ya umra inayomalizikia kwenye hija. Nimenuia kufanya ibada ya umra inayomalizikia na hija, na nimejiharamishia kila kitu kisichofaa nikiwa humu ndani ya umra au ndani ya hii ibada. Itakuwa nia yako imetosheleza, kwa sababu nia kama nilivyosema ni ile hisia yako dakhil na kwa attention time hiyo unafanya ile jambo. Hata kama utakuwa hujasema kwa lugha ya Kiarabu, lakini nia yako Mwenyezi Mungu anaipokea. Baada ya kumaliza nia tu ataleta talbia. Sasa anaelekea maeneo ya Makka huku akileta talbia, labbaik Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Ataendelea, ni sunna kama wepesi upo kuingia kwa juu ya Makka, ambayo kwa watu wanaokwenda kule wanakuwa wanaelewa juu ya Makka unaingia upande gani. Kisha akijaliwa kufika kashafika katika eneo la msikiti, basi anapokusudia sasa kuingia ndani kama sunna zetu zile zile tuliwekewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atatanguliza mguu wake wa kulia au wa kuume kwa lugha nyingine, huku akisoma dua ya kuingia msikitini. Nayo mara nyingi sana inajulikana, ina riwaya tofauti tofauti, lakini kwa ikhtisar ni kusema a'udhu billahi al-azim Wa biwajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytani ar-rajim, Allahumma iftah li abwab rahmatik. Ikiwa watoto wadogo tunawafundisha hii Allahumma iftah li abwab rahmatik, lakini kwa sisi kwa kuwa tushakuwa tunahitajio mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ndio dua ya kuingia msikitini, msikiti wa Makka, msikiti wote, hata hapa kwetu, misikiti yote duniani, dua ya kuingia ni hii. Kwa hiyo tumeeleza namna gani zile hatua za utekelezaji mtu anapoenda ibada ya hija, ndio tunazielezea, lakini kuna nyingine zinataalaki na sisi sote katika ibada zetu za kila siku. Na hii ni qurba, ingawa watu wengi mara nyingine wanaghafilika hili, na ni uzuri kwa kweli. Unajua, unapotenda ndio unapanda, unapotenda ndio unapata ile qurba, unakurubia kwa Mwenyezi Mungu. Sasa kama utendi ni mujarrad tu unajua, haitoleta tija. Kwa hiyo ilikuwa kitu kizuri pia, hata mtu akiwa amekumbuka kusoma dua ya kuingia ndani ya msikiti, uzuri na yeye aisome kwa sauti ili wenzie wapate kukumbuka. Asome kwa sauti, sio tena kwa fujo, lakini kwa sauti kwa kiasi ambacho wale waliokuwa jiwari yake wanakumbuka jambo kama ile. Walau kwa uchache, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Na hiyo kuna dua ya kutoka, Allahumma ftah li abwaba fadlik. Lakini kutanguliza, kwa sababu unaingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, zisije fikra fikra za nje, au kwa wale wanaenda hija sasa, isiwe fikra fikra za nyumbani huko bado zinaendelea kukutawala. Tunasema a'udhu billahi al-azim wa wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani ar-rajim, Allahumma ftah li abwaba rahmatik. Na kwa fomu lako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unajikinga kutokana na maneno haya. Maana yana maana kwamba ninataka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu na kwa dhati yake ya utukufu na kwa ufalme wake wa tangu na tangu, kutokana na nini? Na shetani alolaaniwa, au shetani mlaaniwa. Naomba Mwenyezi Mungu kwa kusema maneno haya, ewe Mwenyezi Mungu, nifungulie mimi milango ya rehema zako, nifungulie mimi milango ya rehema zako. Kusoma dua hii alitufundisha Mtume swalla sallam, unapoingia msikitini shetani anakuwa hana nguvu ya kukushawishi wewe. Kwa hiyo tusaidiane katika hilo pia, kukumbusha utekelezaji wake. Hatua ya pili, akishakuwa ameingia na ameshasoma dua kwamba ewe Mola Mlezi, nifungulie mimi milango ya rehema zako, kwanza kabisa anataka kufanya tawaf, atatekeleza ibada ya tawaf na sio kuswali rakaa mbili. Misikiti mingine yote usiokuwa Makka tu, maana hata Madina lazima utaingia uswali rakaa mbili, lakini Makka peke yake tahiyatu yake ni nini? Ile tahiyatu masjid ni nini? At-tawaf. Ndio maana kwamba hata mtu hujaji amewekewa ile tawaful qudum, tawaful qudum, kwamba anapoingia atekeleze tawafu ya kuamkia ule msikiti. Kama amekuja katika ule mji wa Makka una fadhila nyingi sana, kuna vitabu kama vimetungwa fadhail Makka. Kwa hiyo si mji mwepesi mwepesi, ni mji ambao kwa Mwenyezi Mungu una siri na nafahati kubwa sana, mji kama ule. Kwa anapotaka kufanya tawafu ahakikishe ana udhu kamili, udhu kamili, kwa sababu ibada ya tawafu ni juz mina sala, haifai kufanya bila ya udhu. Na atanuia kwa kusema, ewe Mola wangu mlezi, hakika ya mimi nimekusudia kuzunguka nyumba yako tukufu hii, basi ninakuomba unifanyie wepesi mimi katika nini kulizunguka nyumba yako tukufu na unikubalie tawafu yangu hii. Hiyo ndio nia. Ataibainisha kama ni tawafu ile ni ya sunna au tawafu ya nini, ya nguzo. Maana kwamba ikiwa tawafu ya kudum ni sunna, ikiwa tawafu ya ifadha ni fardhi, ikiwa tawafu ya umra ni fardhi. Maana wale ambao walikuwa na ibada ya tamattu'i, basi wao kwao kufanya tawafu inakuwa ni sehemu ya kukamilisha nini, umra yao. Kwa tanuia namna hiyo, ewe Mola wangu mlezi, hakika ya mimi nimekusudia kuzunguka nyumba yako tukufu, basi ninakuomba unifanyie wepesi mimi na unitakabalie tawafu yangu hii. Baada hapo ataanza kutufu, ataanza tawafu yake kuanzia kwenye jiwe jeusi, Hajarul Aswad maarufu, na atajalia Al-Kaaba iwe kushotoni kwake Na ataanza kuizunguka hiyo Al-Kaaba raundi 7. Ataanza kuizunguka Al-Kaaba raundi 7. Na inasuniwa kwa wanaume tu kuvaa rubega, inasuniwa kwa wanaume tu kuvaa rubega, ama wanawake haruhusiwi hilo. Maanake rubega ni kushusha ihram chini ya kwapa na mikono hii kuwa wazi, yani kuishusha ile ihram ya juu kuja chini ya mkono wa kulia na kubaki, yani maanake bega litakuwa wazi ni hili la kulia, sio la kushoto. Kushusha ihram ya juu chini ya mkono wa kulia. Na suna ya pili inayosuniwa kwa wao tu wanaume ni nini? Ni kule kutrot, kwenda kidogo spidi ndogo ndogo, sio kwa fujo, kupata ile suna katika raundi tatu za mwanzo. Katika zile raundi tatu za mwanzo ni sunna mtu kuwa anakwenda matiti kidogo, anakwenda spidi ambayo isiyokuwa, yani kama anakimbia lakini hafanyi hatua kubwa. Hiyo ni sunna kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni kujijenga mwili na pia ni kuonyesha kwamba Uislamu ni nguvu, Uislamu sio goigoi. Na ndio maana ukaona kwamba pati ya mazoezi ni katika ibada zilizotiwa msisitizo sana kwenye Uislamu ili kujijenga afya zetu, kwa sababu kifalsafa alharakati tuqawi alhadamati, zile haraka haraka pirika huku na huku, mifupa inakuwa na nguvu, inatahamali, inabeba maradhi, inabeba misukosuko ile inayokutana na mwili. Lakini ikiwa wewe siku zote kwa kawaida tu goigoi kimya, ni wepesi maradhi kukushambulia kwa sababu hauko strong ule mwili wako. Kwa hiyo ni sunna pia hiyo kwenye maeneo kama yale kuwa unakwenda kwa njia ya kidogo kwa kasi. Katika raundi tatu za kwanza atatembea kama kawaida katika raundi nne zilizobakia. Hatua ya tatu, anapofika eneo la jiwe jeusi sasa atalielekea na kulisalimia kwa mkono wake na atalibusu. Yani atalielekea jiwe na atalisalimia kwa mkono wake, maana atalipa salamu alaikum na atalibusu lile jiwe. Hivi ndio inavyohitajika. Ikiwa hatoweza, atalipakusa kwa mkono wake, maana atalifuta futa lile jiwe kwa mkono wake. Sangine haiwezekani kichwa kuingiza ukalishumu, maana naye ukaingiza huko huko, maana kuna fujo kidogo. Sasa ikiwa imeshindikana kufanya namna hiyo kuibusu, basi unaweza ukalipakusa kwa mkono wako lile jiwe, kisha ukaushumu ule mkono wako, kisha ukaushumu ule mkono wako, ukaubusu ule mkono wako kama ilivyokuwa imefanywa na mwenyewe Mtume swalla salam. Ikiwa hatoweza kufanya hivyo, atasalimia japo kwa fimbo au kwa kitu chochote, mfano kitambaa. Akupata chansi asarusha kitambaa kile, kisha kile kitambaa ndio atafanyaje? Atakibusu kama alivyofanya Mtume mwenyewe swalla salam. Mtume sallam alipokuwa akitufu na nini na ngamia, alipofika kwenye Hajar Aswad akatupia fimbo yake kwenye Hajar Aswad, kisha akaishumu ile fimbo yake. Na leo hii alhamdulillah, katika expansion iliyofanywa na Maka kule juu sasa hivi kumewekwa vijigari vile viduchu vya kuwafanyia wepesi watu wazima na watu ambao wasiojiweza. Zamani ilikuwa kuna vibaiskeli vile vya kupeleka na kila siku wanaboresha, jazakumullah fi hadhi janib, Mwenyezi Mungu awape kheri katika janibu hii, kwamba sasa hivi wameweka vijigari vile kupata wepesi. Sometimes kuona kwamba kama jambo labda kwa nini hivi, mwenyewe Mtume sema alitufu katika ngamia, kwa hiyo sio mbaya, bado tupo katika laini ile ile, hatujatoka. Na hususan mara nyingi mtu anakuwa na hoji namna hiyo ni hajafikwa na ile tatizo, lakini akifikwa na ile tatizo mwenyewe atakuwa wepesi. Kama sasa hivi vijana wengi sana saa nyingine kutia udhu kwa kukaa anaweza kuona vipi jambo ambalo kidogo, lakini kuna time utaomba, jamani, wala hapa msikitini mfanye fanye maarifa, mtuwekee vijigazi vya kukaa. Kwa sababu gani? Ile haja ipo sasa, inahitajika. Hivi ndio ilivyo. Kwa hiyo atatupa kitu au atanyoosha kama na fimbo yake kwenye ile Hajar Aswad, ataishumu ile fimbo. Hivi ndio atafanya. Ikiwa haikuwezekana kufanya hivyo, basi ataashiria kwa mkono wake tu na wala hata ubusu mkono. Hili ni kosa ambalo linajitokeza sana, sunna hii inaharibiwa kule Maka. Utakuta watu wengi sana mashallah, katika wakifika pale Hajar Aswadi tuwapiga hivi, anaashiria. Hakuna, sio katika sunna kufanya namna hiyo.
Ikishakuwa hizi process zote zitaja kwamba kulibusu physically umeshindwa, ukalipakusa kwa mkono, ukaushumu mkono wako, ukawa umeshindwa kwa mkono, kwa kitu, ukafanya mtume ukakishumu kile kitu, ikiwa imeshindikana hapo ni kuashiria tu kwa mkono, asalamu alaikum, basi hakuna haja wala sio sunna kuushumu ule mkono wako. Na kwa kufanya hivyo ataleta takbira mara moja, na ataleta hiyo takbira kila raundi atakofika pale katika nini, Hajarul Aswad, Allahu akbar, anaanza subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah akbar, Allahu akbar, ataanza kusoma auradi zake, dhikri zake, Qur'ani, kichochote ataweza. Ataleta dua tofauti tofauti kwa kadri ambayo atakapoweza, huku akimwomba Mwenyezi Mungu kwa yale atakayo mwenyewe ndani ya ile ibada nini ya tawaf, ambayo dua zile za kisheria katika dini yetu, sio unamwombea mtu aangamie. Tasamuh ni bora zaidi maeneo kama yale. Lakini fulani bwana kadha wa kadha bwana anaye aone huko joto naye impate, ya Rabbi, mimi nimedhulumiwa, hali yangu ni hii unaiona, wewe ndio mwenye kuhukumu, unitetee na hali yangu. Uombe mengineyo mengi ya watoto, ya family, ya nchi, viongozi wako uombee, kwa sababu ndio utulivu wa amani unakuja kwa sura kama hiyo, na huku akimdhukuru Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia kwa sura mbalimbali. Hatua ya nne, kuna eneo katika Al-Kaaba linaitwa Ruknul Yamani. Ruknul Yamani ambayo iko kabla ya ile Hajarul Aswad, ni nguzo ya kwanza ambayo upeo wake unaelekea. Kuna ruknu Shami, kuna ruknu Iraqi, kuna ruknu hiyo Yamani, kuna Hajarul Aswad, rukni yake ya Hajarul Aswad. Kwa hiyo imeitwa Yamani, inaelekea wapi? Yamani. Kwa hiyo atapokuwa amefika sehemu kama hiyo, kwanza atasalimia ile nguzo kwa ishara kwa mkono wake, ataisalimia hiyo nguzo kwa mkono na kusema salamu alaikum, hata ubusu ule mkono. Narudia tena, hata kule kwenye Hajar Aswad haifai kufanya hivi. Sisi tumeitoa wapi? Utaona wengi hasa wanawake ndio tena wanakuwa na ile hisia na emotion sana, wanafanya namna hiyo. Kwa hiyo kule kwenye Hajar Aswad haifai kufanya hivyo, na pia hapa kwenye rukni Yamani haifai kufanya hivyo. Utasalimia tu basi, na wala hatosema chochote wala hatasema Allahu Akbar au atasalimia tu assalamu alaikum basi. Atafanya hivyo kila raundi anapozunguruka, ikiwa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na ikiwa hatopata wepesi wa kufanya namna hiyo, saa nyingine labda katika msongamano, mara nyingine inakuja hata kunyanyua mkono kuutoa, saa nyingine tabu yatokea, saa nyingine ni zahma, inakuwa huwezi kufanya chochote, basi utatoa tu assalamu alaikum, na huku ukiendelea atapita bila ya kusalimia wala kuashiria, kwa sababu haya ni mambo ya sunna kama ilivyokuwa inajulikana. Na inasuniwa kuwa anasoma wakati anapita ile rukni yamani kuendea katika Hajar Aswad ile dua ya Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, ewe Mola wetu mlezi, tupatie katika hii dunia wema na huko akhera utupatie wema na utukinge na adhabu ya moto. Atakuwa anaendelea namna hiyo. Kwa hiyo atazunguka Al-Kaaba mara saba kamili nje ya Al-Kaaba na jiwe jeusi, na ataleta takbira kila anapofika kwenye jiwe jeusi, na atalisalimia na kulibusu kama tulivyoelezea kila raundi ya tawafu. Atafanya hivyo kadri iwezekanavyo na wepesi utakapomwezekea. Hatua ya tano, atakapomaliza tawafu tu atafunika mabega yake. Tulisema sunna kwamba atafunika mabega. Akimaliza tawafu tu atafunika mabega yake na ataendelea kwenye makamu Ibrahim alayhi salam, ataelekea huko huku akisoma aya ile ambayo inajulikana, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Mwenyezi Mungu ametaja kwamba ifanyeni ile sehemu ya makamu Ibrahim kuwa ni sehemu yenu ya kuswali. Kwa maana siri kubwa namna hiyo, ndio pale kutoka pale unakwenda kuswali rakaa zako mbili hafifu nyepesi, kwa sababu ukifanya tena ndio umetulia na watu wote wanahitaji ile eneo, inakuwa umeanzisha zogo au shida fulani eneo kama lile. Unafanya matayasar kwa wepesi, rakaa mbili nyepesi nyepesi. Na maana hata Mtume sallallahu akasunisha kwamba rakaa ya kwanza usome surati Kafirun, rakaa ya pili usome surati Ikhlas, ili kuwa kuna wepesi, wengine nao waje waendelee kutekeleza ibada kama ile. Kwa hiyo akifanya namna hiyo atakuwa ameshapata sunna, kisha ataondoka sehemu hiyo. Lakini pia akiamua kufanya dua zake hapo makamu Sio mbaya, sio ubaya, lakini achunge asiwadhiki watu. Akiamua kufanya dua zake kwa makamu Ibrahim sio mbaya, lakini achunge asiwadhiki watu, kwamba watu hawezi kuswali kwa sababu yeye amekaa anaomba dua, na ile sehemu yote yafaa kuomba dua na dua zako zinakubaliwa. Ndio akasema kwamba hiyo baadhi ya maulama wakasema kwamba hata hiyo kufanya dua special pale sehemu ya makamu Ibrahim sio katika sunna, kwa sababu kuepuka huu msongamano. Kisha anaweza kwenda kwenye kisima cha maji ya Zamzam akanywa maji hayo ya Zamzam, akachelewesha kufanya hivyo, yote ni sawa. Akitaka aende hapo hapo, akimaliza tu kusali rakaa mbili tawaf, aende kunywa maji Zamzam au acheleweshe, yote hakuna taabu. Akiwa atapata wepesi atarudi kwenye jiwe la Aswad, kasha swali rakaa mbili, kashaomba, kasha kunywa maji. Ikiwa kuna wepesi atarudi katika jiwe Aswad na kulisalimia tena. Hizi ni zamani ambazo zilikuwa wepesi, sasa hivi haiwezekani. Ikiwa haitawezekana atasalimia kwa ishara tu mbali, kabla hajaanza safari ya kwenda wapi sa'i, atasalimia kwa ishara mbali, kisha atatoka na kuelekea Jabal Safa. Ataenda huko, atakapokaribia jabal hilo atakuwa anasoma aya ifuatayo kama tulivyokuwa, inna safa wal marwata min sha'airillah, inna safa wal marwata min sha'airillah. Atakuwa anasoma namna hiyo kwamba hakika ya Jabal Safa na Jabal Marwa ni katika tangavu au alama mambo matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na atasema baada ya kusoma aya hiyo, abda'u bima bada Allah, abda'u bima bada, kwamba ninaanza kama alivyoanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sunna kusema namna hiyo kwamba abda'u bima bada Allah. Mwenyezi Mungu atakuwa kaanza kuitaja Safa, na sisi tunaanza Jabali As-Safa, kisha tunakamilishia Marwa. Hatua ya nane, atapanda Jabal Safa na atakapogeuka ataiona Al-Kaaba. Pale kwenye Jabal Safa ukipanda kuna kijilima kidogo, ukigeuka huku msikitini ukageukia utaona Al-Kaaba ile pale mbele, unaifesi unaiona. Basi atasimama hapo na kuelekea Al-Kaaba kuleta takbira nyingine, na mara tatu atafanya hivyo na kuinua mikono yake kumwelekea Mwenyezi Mungu kuleta dhikri ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wal hamdu wa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Atasoma namna hiyo, na kila baada ya dua kama hiyo ambayo dua inayoashiria tauhid, kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake na hana mshirika, mwenye ufalme wa pekee, anazo yeye kila jinsi ya sifa njema, na yeye juu ya kila kitu ni mweza. Atakuwa anafanya namna hiyo, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, Mwenyezi Mungu ambaye amekamilisha ahadi yake kwa mtume wake na amemnusuru mtume wake na amemshinda vikundi viovu peke yake, hakuna msaada wowote. Utasoma namna hiyo dua, kisha kila ukimaliza kuleta hii dhikri utafanya maombi yako binafsi unayotaka mwenyewe, na ni sunna kuleta mara tatu. Kwa hiyo utaleta hii dhikri ya la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ukimaliza mpaka mwisho unaleta maombi binafsi, unarudia tena la ilaha illallah la sharika la, unaleta maombi binafsi, ukimaliza unarejea tena mpaka ikimaliza mara tatu tena ndio unaanza kutiririka kuanza safari yako ya nini, ya sa'i. Hatua ya tisa, ataanza kushuka kuelekea Jabal la Marwa, maana yuko Safa, atashuka kuelekea Marwa, hali hiyo kuwa na mwenye kuleta dhikri mbalimbali, auradi mbalimbali, kwa sababu pale ibada kubwa kama tulivyotangulia kusema wakati tunaziza nguzo za hija na umra kwamba ni kutembea. Ibada ya pale nini? Kutembea tu, ili kupata ile sunna ya mama yetu Mama Hajra alipokuwa akienda huku akirudi, kwenda akirudi, time round 7 akienda mpaka Mungu akaleta faraja. Kwa hiyo ile kuhangaika ile inaleta faraja. Na Waswahili nao wakatengeneza yao, wakasema mguu wa kutoka Allah ameuombea, kwamba ukitoka tu kunakuwa na sababu zinaweza kusahilika. Kwa hiyo na pale pia ibada kubwa kutembea, lakini uwezo ukatembea kimya kimya, kuna sunna mbalimbali za kuleta dua na mengineyo na mengineyo. Hatua ya 10, atapofika jabali la Marwa ataelekea Al-Kaaba na atasimama kabla ya kuendelea kwa kuleta dhikri na kumwomba Allah kwa dua za kheri na mengineyo yote. Kisha hapo tena Atakuwa anarudi tena kidogo kidogo kurudi katika Safa, mara kwanza, mara pili, mara tatu mpaka mara saba. Ya mwisho manake anamalizia kule Marwa, anafanya dua zake hapo, kisha ndo anatoka nje. Hatua ya 11 atashuka kutoka huko Marwa na kushuka kujia Jabal Safa kama alivyofanya wakati anapotoka Safa kujua Jabal Marwa. Atatembea mahala pa kutembea na atakimbia mahala pa kukimbia. Kama tulivyosema kule kuna sehemu alamaini, kuna taa za kijani zinaonyesha kwamba kipande hichi hapa Mtume alikuwa akienda kidogo kwa spidi. Nayo ni wanaume tu, wanawake haisuniwa. Wanawake ni wamehifadhika, ingawa wenyewe leo wanajifadhihisha. Wanajifadhihisha wanawake, na Uislamu umetaka wahifadhike, watu wakuone wa huruma, hawajapewa mambo mengi ya pilika pilika. Kazi yao ni kulea jamii. Jamii yote inalelewa na wanawake. Ndio maana kwamba mmoja katika falsafa akasema, ukitaka kuivunja jamii yote, alaika bithalatha. Kuivunja jamii yote, angalia vitu vitatu tu. Angalia wanachuoni, angalia uchumi wao, na angalia wanawake. Basi ukiwa unaweza hilo, utawavunja wote, yani ule umma utakuwa hauna lolote. Ukamfanya mwanamke ahisi kwamba majukumu yake ni kulea, sababu mwanamke ndio mlezi. Huyo anatumia mwanamke ncha mbili, ncha ya kheri na ncha ya shari, kwa ile power Mungu alikuwa amemjalia. Kwa hiyo wao wamepewa takhfifu ya mambo mengi. Hapa wanaume tu ndio wanakimbia, wakifika ile time basi wanakaa katika hali ya kawaida. Lakini kama tulivyosema, udhu kuwa nao pia ni sunna na sio lazima sehemu kama ile. Hatua ya 12 na ya mwisho, atakapokamilisha sa'i yake na kumaliza, atanyoa nywele, zake, na ndiyo bora kuliko kupunguza nywele kwa wanaume, anyoe kabisa. Kwa kufanya hivyo, kwa wanawake kupunguza kwa wao ndio aula na sunna, haifai kunyoa wao. Baadhi ya ulama wameharamisha kabisa kwamba haifai. Kwa sababu gani? Ni sehemu ya adhabu. Mwanamke katika moja ya adhabu za Uislamu akifanya kosa ni kumnyoa nywele zake kipara, ni katika moja ya adhabu. Sasa leo dada zetu wanajiadhibisha wenyewe. Kuna wengine wananyoa kabisa kipara kabisa, alafu anaweka ringi kubwa zinaning'inia hivi, ndio na mwenyewe ni fashion ya nini, lakini ni mtihani kwa mwenyewe juu, anaanza kujiadhibu kabla hajafika kuadhibiwa. Hilo nayo ni tatizo. Kwa hiyo atafanya namna hiyo kwa wanaume kunyoa, kwa wanawake kupunguza, na wakimaliza hapo watakuwa amekamilisha ibada yake sasa ya umra. Inabakia sasa kuja kuanza matendo ya hija ambayo ni siku ya 8. Watu wanaenda ile yaumu tarwiya, wanaenda kujiandaa sehemu ya Mina, wanaandaa majambo, kisha wanaondoka kwa taratibu kama zilivyo, kenda Arafa, Arafa enda Muzdalifa, Muzdalifa wanarudi wanaelekea Jamarati, Jamarati wanakuja tena huku kutekeleza, sababu ibada ya umra na hija zinajitegemea, kila mmoja inajitegemea. Na atakaporudi huku kwa ajili ya kutekeleza tawafu na mengineyo, atafanya taratibu hizi hizi ambazo tulizokuwa tumezielekeza hapa. Kwa kufanya hivyo, itakuwa yeye mashallah tabarakallah atakuwa amekamilisha ibada yake ya hija. Mwenyezi Mungu inshallah atakabalie waliojaliwa kwenda hija, na sisi ambao hatujaliwa kwenda atukubalie maombi yetu na tukubalie hali zetu za kujifananiza na wao kwa matukio mbalimbali, kama tulivyokuwa tumezungumza khutba yetu ya Ijumaa kwamba na sisi hatujanyimwa fursa, tumepewa fursa mbalimbali za kuzifanya hizi ayyam al-ashr hizi, tumepewa na sisi tufaidike nazo hizi kwa ibada mbalimbali za kufunga, za kutoa, za dhikri, za namna gani, ili majambo yaende katika sura nzuri. Kwa haya Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe tumekumbushana kheri na iweze kufanyika hiyo kheri, na wale tusiojua tusiojaliwa kwenda tutakuwa tumejua chochote process inavyokwenda, na kila Mungu akikujalia kwenda kule ndio unajua zaidi na zaidi, unapata kuelewa nini kinachoendelea. Assalamu alaykum wa afwa minkum, ja'alana Allahu wa iyyakum mimman yuwaffiqu bima yuhibbu Allah yarda. Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya awwal awwalin wa ya akhir akhirin wa ya dhal quwwati al matin.
Wa ya rahim masakin wa ya arhamar rahimin wa ya salam salim muslimin. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bi fadlika ya latif ya latif bina fi ma nazal innaka latif bina muslimin bi rahmatika ya rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.